Okay, karibu sana kutokea hapo viwanja vya John Mwakangale kama jicho letu ambayo unatutazamia huko na sisi wasikilizaji tunaona kupitia wewe. Vipi, tuko katika siku ya tatu leo mara baada ya kuanza Jumamosi ile ya Agasti mosi, jana ikafanyika pia na leo unatazamaje? Taswira iko vipi ya maonesho mpaka leo siku ya tatu?
Bwana, leo siku ya tatu taswira inaonekana vizuri kwa sababu mwitikio ni mkubwa, na hivi ninavyozungumza na wewe, mambo watu mbalimbali wanaingia, kila mmoja kwa kile ambacho anatamani kwenda kukipata, basi kinapatikana hapa Nane Nane. Kwa hiyo hata hivyo, natumia nafasi hii kumkaribisha msikilizaji ambaye anatamani kufika, ajue kabisa kwamba bado yani kumesheheni kweli kweli, kuna nuru, kunavutia. Leo siku ya tatu, lakini bado mambo ni moto. Kwa anayetusikiliza basi anaweza akafika, lakini pia nikaribisha kwenye banda letu la Tunduma NLC FM, kwa sababu sisi pia tuko hapa, tuna vitu vingi sana tumeviandaa hapa Nane Nane.
Moja kati ya jambo linatia hofu hapo, hali ya hewa sasa hivi, vumbi huko nje tunafahamu ujenzi unaendelea, kukoje ndani huko? Tusije tukaja na suti nyeupe alafu zikatoka zina rangi ya kahawia.
Maana ni mtoko wa sisi wakulima.
Ndio.
Ukweli ni kwamba wamejitahidi kweli kweli. Vumbi sio lile la kutisha kwamba ukivaa suti nyeupe utachafuka. Hapana, kwa sababu kwanza barabara zimemwagiwa maji, lakini pia sehemu mbalimbali zimemwagiwa vile vichangalawe. Kwa hiyo vumbi sio hilo ambalo la kukutisha kwamba ushindwe kufika na suti yako nyeupe. Kwa hiyo ni kutoa wasiwasi Shadrack, ya kwamba unaweza ukafika na suti yako ikarudi bado ni nyeupe vile vile.
Okay. Sawa. Tutazamishe banda letu kwa mtu ambaye anakusikiliza sasa hivi anatamani kuja, mwelekeo wake uko vipi? Maelekezo tunapataje banda la Tunduma NLC FM hapo?
Na uzuri ni kwamba wetu bwana aliko mbali na barabara kuu ya kuingilia kwenye lango kuu la Nane Nane. Kwa hiyo ukishaingia tu kwa wewe mwenye gari unanyoka kama mabanda 10 hivi mbele yako kuna barabara inakuleta moja kwa moja kwenye ofisi za watumishi hapa Nane Nane. Kwa hiyo unashuka na hiyo barabara inakuleta moja kwa moja kwenye banda letu, liko barabarani kabisa, linaelekeana karibu sana na parking ya magari. Kwa hiyo wewe mwenye gari lako, mwenye pikipiki, basi unafika kwenye parking tu unaona na banda letu kubwa limeandikwa Tunduma NLC FM.
Kipi ambacho kinavutia wengi ambao wako hapo? Najua wanaofanya maonesho ni wengi sana na wewe umefika mapema kutoka asubuhi. Kwa mtazamo wako ni maonesho ya bidhaa zipi ambayo yamekuwa yakitazamwa na watu wengi ambao washaingia mpaka sasa hivi hapa?
Mpaka sasa hivi ni maonyesho ya mifugo, lakini pia na wale ambao wanauza vitu mbalimbali, hususan watu wa jiko, watu wa vyombo vya kupamba majumbani. Hawa watu kidogo wanapokea watu wengi zaidi.
Okay, uko na timu hapana shaka hapo, timu ya masoko, timu ya ufundi ama uko mwenyewe?
Hapa bwana, niko na timu nzima, niko na mkurugenzi wa Tunduma NLC FM, lakini niko na meneja, lakini bila kusahau mtu wetu wa masuala ya digital pia yuko hapa. Kwa hiyo niko na timu nzima.
Naomba nimpate Beni hapa.
Umpate Beni?
Ndio.
Beni niko naye hapa.
Beni.
Bwana sawa.
Habari ya asubuhi ndugu yangu.
Salama ndugu yangu, Bwana Shadrack Janga, mambo yanaendaje huko?
Hapa sisi tuko vizuri na tunaamini kwamba hapo pako vizuri kwa sababu mmetutamanisha mapicha picha kuanzia juzi jana na mpaka tunajiuliza kwa nini sisi bado tupo Songwe na nyie mmepewa nafasi ya upendeleo. Naomba mtazamishe mtu ambaye anatusikiliza sasa hivi ni mambo gani ambayo atayapata akija kwenye banda la Tunduma NLC FM na aache mabanda mengine atuchague sisi hapo.
Kwanza kabisa ndugu yangu Shadrack Janga, banda letu la Tunduma NLC liko mwanzoni kabisa kwenye mabanda ya radio. Unajua kwenye maonyesho haya Nane Nane kuna sehemu ya mabanda ya radio, kuna sehemu ya mabanda ya trekta, kuna sehemu tumepangwa kwa makundi makundi kutokana na biashara ama aina ya kitu ambacho mmekileta kwenye maonyesho ya Nane Nane husika. Kwa hiyo cha kwanza kabisa msikilizaji ambaye anayenisikiliza kwa sasa kupitia masafa ya 92.1 Tunduma NLC, lakini pia kwa yule ambaye anayetusikiliza online nimwambie tu ya kwamba akifika kwenye geti kuu la kuingilia, akifika pale getini, mkono wake wa kushoto Kuna njia imekatiza pale, na akiwa maeneo yale moja kwa moja ataona banda letu linang'aa kama alivyosema meneja jana kwamba banda letu linaonekana hata kama ukiwa mbali. Nikija kwenye swali lako la msingi ulilouliza ya kwamba kwa nini aje kwenye banda la Tunduma NLC na sio mabanda mengine. Kwanza kabisa ukiachana tu na masuala ya kuuza airtime kwa mfanyabiashara ambaye anayenisikiliza kwa sasa, ukifika kwenye banda letu kuna kitu cha tofauti ambacho tumeamua kuja nacho. Cha kwanza, tunaamini kabisa kwamba kila Mtanzania anatamani kumiliki smartphone, si ndio?
Yeah.
Yeah, sasa kwa Mtanzania ambaye anayetamani kumiliki smartphone akifika kwenye banda letu la Tunduma NLC anapata kumiliki simu janja kwa kianzio kidogo sana. Kama unavyoona dunia inakotupeleka ni kwenye masuala ya kidijitali. Kwa hiyo kitu cha kwanza akifika hapa atapata kumiliki simu janja kwa kianzio kidogo kabisa. Huyo ni kwa msikilizaji ambaye anayetusikiliza kwa sasa ama anayetufuatilia kupitia online. Lakini pia kwa mfanyabiashara, mjasiriamali yule ambaye biashara yake huenda ikawa ni ana banda kwenye maonyesho haya ya Nane Nane, huenda pia akawa hana banda kwenye maonyesho haya ya Nane Nane. Tumetengeneza mazingira mazuri zaidi ya kutangaza biashara ya kwake. Ukiachana na airtime ya dakika 15 mpaka dakika 20, tume setup nzuri ambayo itamwezesha yeye kumshoot, kumrecord na kumposti kwenye mitandao ya kijamii. Kule pia anapata nafasi ya kutangaza biashara ya kwake. Lakini pia kwa wale ambao wana mabanda yao katika maonyesho haya ya Nane Nane, wakifika hapa pia wanao nafasi ya kupiga simu namba ya masoko, na imani baadaye mtaitaja kwa ajili ya kufika kwenye mabanda yao pia na kutangaza biashara yao. Sisi tunatoa airtime dakika 15, unalipa kidogo sana kwa sababu tuna punguzo la bei, ndugu yangu, kama unavyoelewa, asilimia 15 tumeshusha, na imani kabisa kwamba kupitia Tunduma NLC FM akitangaza biashara yake atafikia watu wengi, ndugu yangu.
Tukushukuru sana Beni, na bila shaka kila mmoja akaribia hapo ili aweze kupata faida hiyo kutoka kwenye banda la Tunduma FM Radio. Na wakati huu turejeshe kwake Agnes tuweze kumaliza naye.
Shadrack Jam.
Yep, aha, tunaendelea kusikilizana. Agnes, tunataka kufahamu wakati huu tunajua tangu kuanza siku ya kwanza mkuu wa mkoa wa Mbeya, mkoa mwenyeji wa maonyesho hayo, Mheshimiwa Beno Malisa alifungua rasmi maonyesho hayo ya Nane Nane. Sasa kuanzia hapo kumekuwa na ratiba za viongozi kadha wa kadha kuzuru maeneo hayo kwa kukagua na kujionea hali halisi ya Nane Nane kwa mwaka huu. Leo pengine ratiba inasemaje kupata viongozi ambao wanakuja kukagua maonyesho haya na kujionea uoneshaji unaoendelea hapo?
Sawa. Mpaka hapa ninapozungumza na wewe Mathias, na ratiba kuanzia saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 12:30 jioni. Na leo ratiba inatuonyesha kwamba Mheshimiwa Makongoro Nyerere, mkuu wa mkoa wa Rukwa, kutembelea banda na kukagua mabanda ya maonyesho yaliyoko hapa na mabanda kadhaa ambayo atapita, na naomba nikupitishe haraka haraka tu na msikilizaji aweze kuwa anafahamu kile ambacho kitakuwa kikiendelea hapa kwa muda husika ambao umeainishwa kwenye ratiba ya siku ya leo. Nikianza na saa 1 asubuhi mpaka saa 2, basi wananchi tunaingia kwa ajili ya kuangalia vile tunavyotamani kuviona, na mpaka wakati huu tumeshafanikiwa katika hili. Lakini saa 2:30 mpaka saa 2, saa 2 kamili mpaka saa 3:30 viongozi mbalimbali tayari wanakuwa wamekwisha kuingia. Saa 4 kamili mgeni rasmi atakuwa akiingia uwanjani hapa, lakini mapokezi kwenye jukwaa dogo pale tutaelekea hapo. Lakini pia tukitoka hapo saa 4:30, saa 4 kamili mpaka saa 4:10 mgeni rasmi atatembelea na kukagua banda ambayo itakuwa ni banda la Biosolid. Kwa mkurugenzi hapo atakuwa akizungumza naye. Lakini saa 4:20 mpaka saa 4:30 mgeni rasmi ataendelea kukagua banda la HESLB, banda la mikopo, na mkurugenzi atakuwa akihusika kuzungumza na mgeni rasmi.
Na pengine Agnes, kwa kuokoa muda, kwa sababu pia watu wa Mwangaza wako hapa wataendeleza na kitu hiki, tutajie tu kwa ujumla wake kwamba wageni ni akina nani hapa. Kwa umeanza na Makongoro Nyerere, baada ya hapo pengine tufahamu viongozi ambao wameainishwa kwenye ratiba, ukiachilia mbali maeneo atakayotembelea.
Mpaka wakati huu nina mtu mmoja tu ambaye ni Makongoro Nyerere, ndiye ambaye atakuwa akikagua mabanda haya ambayo Tuyazungumze hapa.
Kwa siku ya leo ni huyo pekee ambaye kwenye ratiba anaonekana kwamba atakagua mpaka hiyo saa 12. Hakuna kiongozi mwingine pengine wameainisha hapo?
Hakuna kiongozi mwingine zaidi ya mkuu wa mkoa wa Rukwa kuja kutembelea haya.
Asante sana Agnes. Sisi pengine kama kuna la ziada wakati huu tunapoagana na wewe.
Mimi niwakaribishe tu wasikilizaji waweze kufika, lakini pia na wale ambao ni wafanyabiashara waweze kufika mahali hapa. Tuna vitu vingi vizuri vya kuhakikisha wao wanajitangaza, lakini pia wanaweza kufanya kitu kikubwa zaidi kwa kuwakaribisha watu wengine kuweza kufika mahali hapa. Mathias.
Asante sana, tukutakia asubuhi njema. Nafikiri pale sasa ambapo utapata fursa hapo baadaye kutembelea kwenye moja ya eneo utakaoliona linafaa, ili kusikia pia Mheshimiwa Makongoro Nyerere anaongea nini kwenye ukaguzi wake, iwe kwenye majumuisho pale utakapoona inafaa, basi wenzetu watakaotubadili hapa utawajulisha ili kusudi tuendelee kufahamu kinachoendelea Nane Nane.
Asante sana, muwe na asubuhi njema hapo studio.
Asante sana.
Shukran sana. Ni mwenzetu Agnes Mbwesi yuko pale viwanja vya John Mwakangale Mbeya, ambako maonesho ya sikukuu za wakulima na wafugaji Nane Nane yanaendelea, na tunakukumbusha tena na tena kwamba ni muhimu ukafika pale kwa sababu unapitwa na mengi kama uendi. Bahati nzuri siku hazijaisha.
Ndio kwanza siku ya tatu.
Kama ulikosa siku ya kwanza, ulikosa siku ya pili, umekosa leo, jipange tu, kesho fika pale, pate mazuri ambayo yapo kule. Sisi tunatamani kwenda kule kusema ukweli
kabisa.
Lakini sasa lazima shughuli ziendelee. Umeona bana. Tunakukumbusha kwamba kuwasiliana na watu wa masoko pale, lakini pia nje ya watu wa masoko unahitaji maelezo ya namna gani ufike pale, unaweza ukapiga simu muda wote kwenye 0676 060 34.